Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, wa Mahakama ya Rufani, wakuu wa vyombo vya dola na viongozi wote tuliopo hapa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza tukushukuru sisi wote Watanzania wote kwa kazi hii kubwa uliyoifanya ya kutupatia majaji hawa wa Mahakama ya Rufani na majaji wa Mahakama Kuu. Tunajua ni jambo la mchakato mkubwa sana wenye kuangalia vigezo vingi vya elimu, vya maadili, uzoefu na kadhalika. Na mimi na wabunge tuungane nawe katika kuwapongeza Watanzania wenzetu hawa ambao leo wameapa mbele yako kuchukua nafasi hii ya kuwa waamuzi katika nchi yetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ametueleza hapa jinsi mchakato ulivyokuwa. Kwa kweli ni mchakato mzito. Tunawapongezeni sana. Hongereni sana. Sisi bunge katika mihimili hii mitatu kuna mambo ambayo tunakutana kutana. Sisi tumepewa jukumu na katiba la kushughulika na bajeti ya serikali. Kwa maana hiyo tunashughulika na bajeti ya mahakama pia. Na anayekuja bungeni ni Waziri wa Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kwa niaba yenu. Lakini bajeti ya muhimili wa utawala pia na bajeti ya bunge lenyewe. Kwa hiyo shughuli ya bajeti tunashughulika nayo kama wabunge. Siku zote tutakuwa macho kuitazama bajeti ya mahakama na kushauri na kuona pale ambapo kuna umuhimu wa kurekebisha hiki na kile kufuatana na hali halisi itakavyokuwepo ya kifedha nchini. Hilo waheshimiwa wabunge wanawaahidi tutakuwa na jicho nalo la kipekee kwa kuishauri serikali. Lakini la pili ambalo tunahusiana kwa karibu ni swala zima la sheria, kwamba sisi ndio kikatiba wenye jukumu la kutunga sheria, halafu ninyi wenzetu mnaitafsiri sheria inavyotakiwa hasa itumike. Lakini wenzetu muhimili wa utawala wao ndio wenye polisi, ndio wenye magereza na kadhalika. Hao wanaokuwa wanakwenda kinyume cha sheria tuliyoitunga, basi wanajua hatua mbalimbali za kuchukua pamoja na kuwaleteeni ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa linakaa kwa amani na salama. Tutajitahidi kama wabunge kuendelea kutunga sheria nzuri kwa kushirikiana na wenzetu upande wa serikali, sheria zinazotekelezeka, sheria ambazo zitaifanya nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na utulivu mkubwa na mahali pazuri pa kuishi. Kwa kumalizia, mmekabidhiwa jukumu kubwa sana la kuwa waamuzi. Viongozi wa dini wako hapa, wanatufundisha kupitia vitabu mbalimbali ya dini za aina zote kwamba muamuzi ni Mungu mwenyewe na iko siku ya hukumu kwa watu wote. Kwa hiyo kazi ya uamuzi ni kazi ya Mungu mwenyewe. Sasa nyinyi mmepewa kuianzia hapa, kuamua juu ya mashauri mbalimbali. Kama alivyosema Jaji Mkuu, Si swala la faili na karatasi. Mnaamua juu ya watu na maisha yao na familia zao na hatima zao. Kazi hiyo ni ngumu sana, inataka mkawe wacha Mungu, mkawe wa kweli, mkawe watu wa haki. Basi nachoweza kuambieni ndugu zangu ni kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie. Asanteni kunisikiliza.